Sports Power, Matiya TV. Ujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Leo Matiya TV inakuletea makala ya mwanasoka nguli hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Juma Kaseja Juma, na msimuliaji wa makala haya jina langu ni John Hika. Bila shaka mtazamaji wa Matiya TV utakubali na nami kuwa ni nani asiyeweza kumfahamu Juma Kaseja katika ulimwengu wa soka au burudani ya soka hapa nchini Tanzania. Huwa ruhusu hata goli kuweza kuingia langoni mwake pindi anapoweza kuwa katika himaya yake. Hata wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wanapoweza kucheza mpira wa miguu, anayekuwa katika nafasi ya golikipa kwa muda huo lazima katika ufahamu wake aweze kujitamba na kujidai kuwa yeye ndiye Juma Kaseja wa eneo hilo. Hakika Juma Kaseja umeshaweza kukaa katika ubongo wa penda soka hapa nchini Tanzania. Ni nani asiyeweza kukufahamu Juma Kaseja katika umaridadi wako pindi unapoweza kuwa katika himaya yako ukiwa uwanjani? Juma Kaseja hakika ni Juma Kaseja. Wengi wamekuja na wengi wakapita, lakini Juma Kaseja akabaki kuwa wa enzi na enzi tangu aweze kuingia katika ulimwengu wa soka au kandanda. Hadi leo hii bado yuko imara katika ulimwengu wa soka na bado anasakata dimba. Wengi huwa wanamsikia kwa jina la Juma Kaseja, lakini hawajui Juma Kaseja ni nani katika ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla na Afrika nzima. Na leo Matiya TV imekusogezea. Juma Kaseja alizaliwa tarehe 20 Aprili 1985. Ni mwanasoka Mtanzania anayecheza nafasi ya mlinda lango wa klabu ya KMC. Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Mwanzoni Kaseja aliweza kuitumikia klabu ya Simba na aliweza kuondoka muda mfupi tu baada ya msimu kumalizika. Katika umri wake mdogo alichezea timu ya Makongo ya Dar es Salaam na Serengeti Boys, timu ya vijana ya Tanzania. Mnamo mwaka 2000 Kaseja aliweza kujiunga na klabu ya Moro United. Je, kazi katika ngazi ya klabu inakuwaje kwa Juma Kaseja? Katika kukua kwake Kaseja aliweza kusoma shule ya sekondari ya Makongo na alifanikiwa kucheza katika chama cha mpira wa miguu cha Makongo Dar es Salaam. Uwezo alioweza kuonesha katika uchezaji wake uliofuatiwa na kuteuliwa kuichezea timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Kabla ya msimu wa mwaka 2000 na 2001, Kaseja aliweza kujiunga na Moro United iliyokuwa ikicheza ligi ya taifa ya Tanzania, yani Tanzania Football. Alicheza kwa misimu miwili kabla ya kupigwa marufuku kucheza na shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, Tanzania Football Federation. Marufuku hiyo ilitokana na kitendo cha Kaseja kwenda kushiriki Gothia Cup, mashindano ya timu za vijana huko nchini Sweden. Baada ya tukio hilo, Juma Kaseja aliweza kujiunga na klabu ya Simba iliyokuwa ikishiriki ligi kuu ya Tanzania bara, yani Tanzania Premier League. Alitumikia klabu ya Simba kuanzia mwaka 2009 na Novemba 11, 2013 Kaseja alisajiliwa na klabu ya Yanga, yani Young Africans Sports Club. Ni miongoni mwa klabu zinazofanya vizuri katika ligi ya Tanzania bara, na uhamisho huo uliweza kuonekana kama changamoto kwa wengi. Hii ni kutokana na ushindani na utani baina ya klabu hizo mbili. Je, kazi kimataifa inakuwaje kwa Juma Kaseja? Kaseja anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michezo ya kimataifa. Aliweza kujiunga na timu ya taifa mwaka 2001 na alikuwa mlinda lango nambari 2 wa timu hiyo. Kaseja alifanikiwa kuwa kipa namba 1 baada ya misimu michache tu, lakini aliachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa kipindi cha takriban miaka 3. Kwa kiwango alichokuwa nacho, alifanikiwa kumshawishi kocha kutokea Denmark Jan B Poulsen na kumrudisha katika kikosi chake. Kocha huyo aliwahi kuzifundisha timu za mataifa tofauti zikiwemo timu ya taifa ya Armenia na ile ya Singapore. Baada ya kurudishwa katika timu ya taifa, uwezo wake uliweza kutia wengi shaka baada ya kupata matokeo mabaya, na inayokumbukwa zaidi ni dhidi ya timu ya Morocco. Katika michezo mitatu ambayo yote Tanzania ilipoteza, alifungwa jumla ya magoli 7 katika mashindano ya CECAFA ya mwaka 2010 yaliyokuwa yanajulikana kama 2010 CECAFA Cup.
Ambayo Tanzania walikuwa wenyeji wa mashindano hayo. Kaseja aliisaidia Tanzania kushinda taji la mshindi wa tatu baada ya kuifunga timu ya taifa ya Ivory Coast. Uwezo wa Kaseja ulifadhaisha wengi katika michuano ya CECAFA ya mwaka 2012 iliyokuwa ikijulikana kama 2012 CECAFA Cup. Katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, Kaseja alifanya kosa liloweza kuigharimu timu baada ya kushindwa kuokoa mpira uliochezwa na Robert Ssentongo. Mtazamaji wa Matiya TV, kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho wake. Niweze kufahamisha tu kwamba ni nani asiyeweza kumfahamu Juma Kaseja katika ulimwengu wa soka. Hata wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wanapokuwa wanacheza mchezo wa mpira wa miguu, anayeweza kuwa katika nafasi ya golikipa ni lazima aweze kujidai na kujitamba kuwa yeye ndiye Juma Kaseja wa eneo hilo. Hakika Juma Kaseja umeshaweza kukaa katika ubongo wa penda burudani ya soka hapa nchini Tanzania. Juma Kaseja, hakika wewe ndiye baba lao katika ulimwengu wa soka, hasa katika nafasi ya golikipa hapa nchini Tanzania. Wengi wamekuja wakafanya yao madoido mengi, lakini wewe ukabaki pale pale, utakumbukwa miaka na miaka katika ulimwengu wa soka. Na msimuliaji wa makala haya ya mwanasoka nguli wa hapa nchini Tanzania niite John Heka kutoka Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.